Bika min adhabin nar. Tukiwa katika mlango unaozungumzia habari ya nifas, na tukawa tumeingia kwenye sehemu hii ma yahrumu ala alhaidhi wan nifas au wan nufasa, mambo ambayo yanaharamika juu ya mwenye hedhi na wenye nifasi. Na tukawa katika sehemu hii ya kwanza kabisa as-sawm, tukasema kwamba kuna ziada ya mambo yaliyo haramu ala ma taqaddama, juu ya yale ambayo yametangulia nyuma katika mambo ya janaba. Imekuwa ni haramu mwenye janaba kufanya mambo kadha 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 kadha, na iko ziada ya hawa watu wenye hedhi na wenye nifasi umuru, iko ziada ya mambo kwao ni haramu zaidi. La kwanza ambalo limezidi tofauti na mwenye janaba, as-sawm, ni funga. Mwenye hedhi na mwenye nifasi kwake imeongezeka, hawezi kufunga. Ama mwenye janaba anaweza akaamka na janaba lake na ikawa anafunga, atakoga tu ikiwa tu janaba hilo amelipata katika wakati ambao si wa saumu, usiku. Usiku ni kwenye tamko la Mwenyezi Mungu, fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimu as-siyama ila al-layl. Kwa hivyo ikiwa janaba lile amelipata usiku, ziko dalili zitakuja inshallah katika milango ya saumu kwamba aliopata janaba usiku anakuwa saumu yake sahihi. Bali hata yule ambaye amelala mchana akaota usingizini ikawa ametokwa na manii, yeye imekuwa ndoto yake hiyo haikumtengulia saumu yake, siyamu sahihi, anaendelea, si khiari, usingizini amekuwa ambayo ametokezea. Na pia aliyekula bila kukusudia amesahau, siyamu sahihi. Aliyetawadha udhu, maji yakaponyoka yakaenda kinywani, siyamu sahihi. Lakini hayo yatakuja katika maudhui yake maalum katika babu saumu. Fala yahillu lilhaidhi wan-nufasa, basi si halali kwa mwanamke mwenye hedhi na wanawake wenye damu ya uzazi antasuma, kufunga. Fa in samat, iwapo atafunga mwanamke huyo, la yanaqidu siyamaha, haitofungamana kabisa siyamu yake kama ni sahihi, haitohesabiwa kwa ni funga. Wa waqa'a batilan, na itatokezea kuwa ni batil funga hiyo. Wayajibu alaiha qada, na itakuwa ni wajibu juu ya mwanamke huyu kuilipa funga ile, yani kulipa mafataha min ayami alhaid, kilichomfutu katika funga hiyo katika siku za hedhi wa nifasi, na siku za nifasi ambapo yeye kala atalipa fi shahri Ramadhan. Yani yeye kala alipokuwa na hedhi na nifasi katika mwezi wa Ramadhani alikula, atalipa min ayami ukhra, katika siku nyingine. Bikhilafi ma fataha min as-salati, kinyume au tofauti na kilichomfutu katika swala. Fa innahu, kwa hakika, la yajibu alaiha qada'uhu, si wajibu juu ya mwanamke kulipa hiyo swala, daf'an lilmashaqqati, kwa ajili ya kumuondolea yeye tabu na mashaka. Na hukumu ya kulipa swala kwa hakika itakuja katika maudhui yake. Kuna mlango maalum kaweka Said Sabiq, akawekea unwan qada'u sala, kuhusu kulipa swala. Sio kwamba mwenye hedhi na nifasi tu hawalipi swala, bali ibada yenyewe hasa ya swala haikuwekewa kitu kiitwacho kulipa. Hata kwa mtu mzima ambaye ameiwacha swala makusudi, anaijua kwamba ni wajibu wake, akaiwacha kwa ujana tu, hawezi kuilipa swala ile ila antakoma saa, hata kama atajidanganya kulipa, hailipiki tena. Labda ajitahidi kuleta taubatan nasuha, kwa kutubu madhambi hayo kwa swala, na labda ajitahidi kuswali suna sana, huenda suna zile zikajaza pengo aliloliacha katika fardhi zile. Labda suna zile zina nafasi ya kujaza pengo. Ama swala, hukumu ya kuilipa aliacha makusudi, hicho kitu hakina nafasi madhubuti katika sheria, kama tutakavyokuja kuona inshallah kwenye mlango wa swala ambao hauko mbali sana hivi sasa. Tukishamaliza haya mambo haya ya hedhi na nifasi na mambo ya mustahadha, inshallah mlango uliokabili ni mlango wa swala. Huko tutakwenda kukuta uwanja mrefu umezungumzwa kuhusu hukumu nzima ya qada'u salati, kulipa swala. Amezungumza Said Sabiq kwa upana mkubwa sana, na khitilafu za maulama wako waliojuzisha kulipa swala wataonekana dalili yao walioegemea, na wale waliopinga kwamba hakuna kulipa swala wataonekana wameegemea hoja gani. Kwa nini mwanamke katika siku zake za hedhi ameacha kuswali, na alipokuwa katika nifasi ameacha kuswali, na swala isilipwe bali funga italipwa? Fa inna salata yakthuru tikraraha, kwa sababu swala inakuwa inakithirika zaidi kurejewa kwake mara kwa mara. Ni mara nyingi anaswali mtu kutwa mara tano katika fardhi. Kwa hivyo yeye amekaa katika hedhi mathalan siku 7, vipindi vimempita kila siku vipindi vitano, vipindi 35 katika wiki moja. Abadan, itakuwa ni mzigo mkubwa kuja kuvirejesha kipindi kimoja kipindi kile. Daf'an lil mashaka. Mwenyezi Mungu kwa hikima yake, kwa kumuondolea mashaka mwanamke, hakukuwa na wajibu wa kulipa swala ile. Na jambo lenyewe ni kwamba hakukusudia chochote katika swala ile, ni maumbile Mwenyezi Mungu amempa nayo mwanamke awe nayo, akitaka asitake. Bikhilafi saum, tofauti na funga. Ama funga italipwa kwa sababu inafanywa mwaka mara moja funga, na imetajwa ayyaman ma'dudatin, siku zenyewe ni chache mno, 29 au 30 tu mwaka mzima. Na haya tunayozungumza yamekuja dalili yake li hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, kutokana na hadithi ya bwana Abi Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amwiradhi, amesema kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi adha au fitr, alitoka mjumbe wa Mwenyezi Mungu katika kuelekea kwenye swala, ama itakuwa ni Eid al-Adha au Eid al-Fitri, moja katika Eid mbili hizi. Ametoka mtume ila al-musalli, anaelekea pahala pa kuswali, ila al-musalla, famarra ala an-nisa'i, basi mtume njiani akapita pahala pana wanawake. Faqala, mtume akasema nao wanawake. Maana jambo la kuamrisha mema na kukataza maovu ni sifa yao Waislamu. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mmekuwa nyinyi Waislamu ni umma bora sana kwa sifa hiyo ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Popote mtu anapohisi kwamba hapa panahitaji kusema kitu, hakuna wakati katika jambo hilo, atasema tu, na akifahamu kwamba ni makosa, akitwa kusema ni kwamba jukumu juu yake, dhambi nyingi anapata mtu. Waltakum minkum, bali katika amri na wapatikane watu miongoni mwenu. Lazima iwe hivyo, ndio dunia itakapokwenda. Wapatikane watu miongoni mwenu yaamuruna bil ma'rufi, wanaamrishana mema, wayanhauna 'anil munkari, na kukatazana mabaya. Mtume kakuta wanawake, ikampitikia kwamba kuna makosa mengi kwa wanawake, akawaambia ya ma'shara nisai tasaddaqna, enyi makundi ya mabibi toeni sadaka nyinyi, kuanzia zile za fardhi, za zaka na nyingine za sunna. Toa sadaka tu bibie, kumsaidia anaohitaji. Na katika kutoa asidhanie mtu kwamba atatoa vile anavyotaka yeye, kuwapa wale wanaostahiki kupewa. Sio madhali kutoa ni kutoa tu, ikawa anashajihisha wakati mwingine mambo maovu, kupeleka kwenye vilabu labda vya muziki, vya dansa, mipira, nini nini, siko kule mambo ya dunia huya. Innama sadaqatu lilfuqara, Hakika hiyo sadaka ni kwa ajili ya mafakiri, walmasakina, na maskini za Mungu, walamilina alaiha, na wale wanaohudumia kuzikusanya zile zaka, walmuallafati qulubuhum, na watu ambao ndio kwanza zinazowezwa nyoyo zao kuingia kwenye Uislamu, wamefukuzwa na jamaa zao, wamenyang'anywa mali zao, maskini za Mungu wale wanaanza maisha mapya. Wa firriqabi, na katika kuzigomboa shingo za watumwa, mali zitumike katika njia hizo. Walgharimina, na hata kuwalipia wenye madeni vile vile. Wabni sabil, na yule mwananjia alioharibikiwa safari yake ambayo ni halali. Sio kwamba basi tu mpita njia muhuni tu basi hivi na biashara zake za madawa hizo ghasia, kakamatwa anataka msaada kwa Waislamu. La, Ibn Sabili huyu ameharibikiwa na safari zake za halali kisheria. Sawa, huko ndiko zinakotakiwa kutolewa mali za Waislamu. Sio kwamba mtu akahesabu hapa kwamba anatoa sadaka kwa kufanya 40 kwa ajili ya maiti, anatoa sadaka kwa ajili ya hauli mwaka mzima shafika kwa ajili ya maiti. Hizi si sadaka, hizi ni kupoteza mali bure, bali mtu anaingia dhambini kumzulia Mtume wa Mwenyezi Mungu uongo kwa kuliweka jambo katika dini ambalo halimo kwenye sheria. Mambo yakafanya yako chungu nzima. So hiyo Mtume anawaambia wanawake, tasaddaqna, enyi makundi ya mabibi, toeni sadaka. Fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nari, akthara ahli an-nari, kwani mimi nimekuoneni nyinyi ni wengi watu wa motoni ni kina mama wanawake. Fakulna, wanawake hawakustahimili hapo, wakatia hoja wakauliza, kwa nini imekuwa wanawake kwenda kuonekana wengi motoni kuliko wanaume? Fakulna, basi wakasema wanawake, walima ya Rasulullah, na kwa nini imekuwa hivyo ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala, Mtume akamwambia ndio, watakaokuwa wengi zaidi motoni ni wanawake kuliko wanaume, kwa sababu tukthirna al-la'n, nyinyi wanawake ndiyo mnaofanya nyingi zaidi laana, nyinyi ndiyo mnaosababisha makosa yote kutendwa duniani, nyinyi wanawake. Watakfurna al-ashir, na nyinyi ndiyo mnaovuruga jamii hata ikabidi kupewa urithi mtoto ambaye hastahiki kurithishwa kule. Mwanamke huwa anaijua siri ile kwamba si wake yule mumewe labda, lakini ameibana siri ile, anaijua yeye mwenyewe. Ni kwamba pale amefanya jambo gani? Takfurna al-ashir, mnavuruga, mnakanusha ukoo. Watoto wengine hawajulikani nasabu zao. Waliosababisha zaidi ni wanawake. Wanawake wakifuata amri za Mwenyezi Mungu, kuvaa vyema, kutokuchanganyika na wanaume katika mahala ambapo hawafai kuchanganyika, alimradi kuna mambo chungu nzima yamewekwa ili zinaa isikurubiwe. Kama wanawake watafata maagizo yale, kama sikuondosha kabisa uchafu wa zinaa, basi angalau utapungua kwa kiwango kikubwa. Lakini wao imekuwa ndio wanaoshawishi zaidi watu, wao imekuwa ndio wakaidi zaidi katika amri za Mwenyezi Mungu, wao ndio ambao wanajikashifu kuondosha ile heshima Mwenyezi Mungu aliowapa. Maana Mwenyezi Mungu amewavika wanawake heshima kubwa. Wao ndio mamama, wao ndio wanaofutika vizazi matumboni mwao, wakapewa heshima kubwa na Mwenyezi Mungu pale walipoambiwa mwili wake mwanamke mzima ni utupu, ukitoa uso wake na viganja vya mkono. Hiyo sio tadhlili kwamba anadhalilishwa, bali ni heshima kubwa anapewa yeye. Kwa hivyo maumbo yake yote ajistiri. Sasa akivuruga mtu amri hii, inakuwa sasa pale anasababisha jambo baya sana ambalo lina hatari. Hatari yake ni kwamba zitakuja kuvurugwa nasabu za watu kwa tendo la zinaa. Mtume anawaambia, nimekuoneni kina mama wengi sana motoni, kwa sababu nyinyi mnakithirisha laana na pia mnavuruga mpaka familia za watu, ukoo umeharibika, na watoto wengine wanarithishwa mali ambazo si zao, kwa sababu wanawake wamefanya makosa makubwa sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wala yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, Wala wanawake wasifiche kitu alichokiumba Mwenyezi Mungu ndani ya matumbo yao ya uzazi, mafuko yao ya uzazi. Endapo umetokezea ugomvi baina ya mke na mume au katika hali yoyote ile, bora ajisemee kweli yake, adhabu ya kidunia kabisa haitolingana na ya akhera. Asije akatenda makosa ambayo ni mara mbili au mara tatu, ameshazini pengine, halafu anakuja kufanya makosa mengine ziada ya kumfanya mtoto yule aingie kwenye orodha ya familia ambayo si yake. Hilo kosa jingine kubwa zaidi linavuruga kabisa mpango wa Mwenyezi Mungu wa kuwaleta viumbe duniani. Mwenyezi Mungu ana mpango maalum. Mpango gani huo? Mpango wenyewe kama alivyomwambia Adam, wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Huu ni mpango Mwenyezi Mungu ameweka waje viumbe binadamu kwa namna hiyo. Ewe Adam, kaa wewe na mkeo katika bustani hiyo. Mke na sio mwanamke tu hawara, mke. Na wala hakuna ugumu wowote wala uzito wowote kuwa mtu ataishi na mke, hakuna uzito. Pengine huyo hawara kimada ana gharama zaidi kumhudumia kuliko mke. Lakini shetani daima, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra, huwa anakuahidini mtu kwa mafakiri mkifanya jambo la Mwenyezi Mungu. Atajibu kijana kwamba mimi siwezi kumiliki mambo ya ndoa, hali yangu, mshahara wangu na hivi na hivi, lakini anayamiliki mambo makubwa zaidi kwa hawara au kimada. Basi Mtume akamwambia wanawake, nyinyi sababu yenu mnakithirisha laana na kuvuruga familia. Ma raaitu min naqisati aqlin. Mtume anaendelea kuambia wanawake, mimi sijawaonapo wapungufu wa akili, wa dini na waliopungua kwenye dini, adhhabu lilubi rajuli, ukilinganisha na akili ya mwanamume ambaye anachambua mambo timamu, si mtu rogi, si mtu mwendawazimu, si mtu hayawani. Alhazim, mwanamume ambaye katimia ujana dume wake, mtu barabara, haikutawaliwa nafsi yake na matamanio. Ukimlinganisha na wanawake, Mtume anasema sijapata kuwaona upungufu wa akili na dini kwa kulinganisha na mwanamume ambaye lubi lilubi lubi, yani ulil albab, watu wenye akili za kuchambua mambo sawa sawa. Alhazim, mwanamume aliyotimia sawa sawa, sijapata kumuona min ihdakunna, kuliko mmoja wenu wanawake, kapungua sana kuliko mwanamume ambaye katimia. Mwanamke hamfaika, hafiki katika nafasi ambayo mwanamume anayo, ikiwa mwanamume huyo si mtu mpumbavu. Lakini wako wanaume wengine wako chini zaidi kwenye akili, upungufu wao kuliko wanawake. Mara nyingi sana huenda kupatikana wanawake wakawa bora zaidi. Na laiti tutakaposoma katika baadhi ya visa vya wanawake walioishi wakati wa Mtume, ingelikuwa wanawake wote namna wale, la fudilati nisau ala rijali, bila shaka wangefadhilishwa wanawake juu ya wanaume. Famat ta'nithu lismi shamsi aibun wala tadhkiru fakhrun lilhilali, kwa sababu haijakuwa kupewa sifa ya kike jua kwamba ni aibu yake ile. Si kama mwanamke kaumbwa ni aibu kwa ile mwanamke na hivyo, hata jua ili kwa lugha ya Kiarabu linakuwa muannath, shi mwanamke jua. Ashamsu tajri, fi'il mudhari yake imeanza kwa te, tajri, na sio yajri. Ikianza kwa te basi ni mwanamke, sifa ya kike jua. Lakini wal qamar qaddarnahu, ad-dhamir lilmudhakkar, na mwezi nao tumeukadiria, yani sio qadarnaha. Famat ta'nithi lismi shamsu aibun, mshairi anasema haijakuwa kupewa sifa ya kike jua ni aibu, wala tadhkiru fakhrun lilhilali, wala kupewa sifa ya kijana dume kwa ule mwezi hakuna fahari yoyote, kwa sababu umezidiwa nguvu na nuru ya jua. Sasa lakini kilugha imepewa sifa ya mwanamume mwezi na mwanamke akawa jua, hali ya kuwa ndio mwenye nguvu zaidi. Basi hata mwanamke vile vile anaweza kumzidi mwanamume, lakini ukimlinganisha na mwanamume aliyotimia sawa sawa, ambaye ni mwanamume anautukuza ujana dume wake, ukimweka pamoja na mwanamke, basi kapungua mwanamke sana akili yake na kapungua dini vile vile, isipokuwa wanawake wanne.
Wanawake wanne duniani hao hawawezi kulinganishwa na hata mwanamume yoyote. Bibi Maryam ibnat Imran na Asiya binti Muzahim aliyekuwa mke wa Firaun. Bibi Maryam mamake Nabii Isa na Asiya aliyekuwa mke wa Firaun, pamoja na Fatima binti Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Khadija binti Khuwailid. Ama hawa kamula minan nisa'i arbaa, wamekamilika katika wanawake watu wanne hawa. Waliobaki wote wengi wao wako chini, wamepungua sana kiakili, wamepungua vile vile kwenye dini. Mtume anawaambia wanawake, na kwa upungufu huo wa akili ndio mara nyingi hugharibiwa wao, wakatekwa mawazo. Mara nyingi anakuwa yeye hayuko mbali sana na hayawani mwanamke. Ndio maana ukaona utupu utupu majiani huko, kwa sababu kapungua mno, hakijui hata cheo chake. Manake anajikashifu, anadhani kwamba akifanya vile labda atavutia watu wamtamani, wamtake, kumbe pale ndiyo ameondosha utu wote. Imekuwa yeye na mnyama mbuzi, ng'ombe, huwezi kuwatofautisha sana. Hayuko mbali na ng'ombe na mbuzi, kwa sababu wao ndo hayawani walioumbwa wasivae nguo. Mtu hatostaajabu kumuona mbwa na ng'ombe njiani hana nguo, atamstaajabia siku atakapovishwa mnyama yule nguo, punda hivi. Leo kuna nini leo? Kuna fensi? Mbona kavishwa suti huyu? Make si mtu kuvaa suti. Na vile vile kwa upande wa binadamu watastaajabu wanadamu, mbona anakwenda hivi huyu, ana akili huyu? Kwa sababu hakuumbwa vile. Ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha. Enyi wanadamu, Mwenyezi Mungu asema kwenye sura Al-A'raf, enyi wanadamu tumeteremsha sisi mwenyewe Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, qad anzalna alaykum, msifanye mambo ya pumbavu nyinyi, kijueni cheo chenu, sisi tumeteremsha juu yenu libasan, kivazi, msende kama ng'ombe na mbuzi, kivazi ambacho yuwari sawatikum, cha kusitiri aibu zenu. Sawa ni aibu tupu, nyuchi. Haitakiwi kwa mwanadamu kuonekana utupu wake. Warisha, na tukateremsha na mapambo mbalimbali, mjipambe binadamu tofauti na wanyama, mvae mpendeze, ukifika mbele za watu haiba yako, mwanadamu kavaa vizuri ajulikana. Mwenyezi Mungu anatukuza sana mtu ambaye kampa neema, kampa nafasi nzuri ya maisha, akamuona anavaa vizuri mbele za watu. Hivyo ndivyo Uislamu hasa. Man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat-tayyibati min rizq, nani kaharamisha mambo hayo? Hakuna, kama uwezo upo, ila asifanye israfu. Walibasu taqwa khair, na pamoja na kivazi hicho, lakini nguo ya uchamungu ni bora zaidi kuwa nayo mtu kuliko kama atavaa nguo ya kimalaika ya kifahari yeye zamani, na ikawa uchamungu hakuna moyoni, kwa ndo yale yale. Ndio maana Nabii Isa akamwambia Bani Israili, msinijie mimi mmevaa manguo ya kiruhubani, ya kipadri, ya kitawa, kumbe nyinyi nyoyo zenu ni nyoyo hazipigwi mfano, nyoyo za maguruwe, nyoyo za nani, lakini mmekuja mbele yangu mmevaa vizuri, lakini nyoyo zenu chafu. Bali njieni mimi mna nyoyo sawa sawa na nguo zenu mlizovaa. Tayeb. Walipoambiwa wanawake kwamba wamepungua ukimlinganisha na mwanamume aliyo sawa sawa kiakili na dini, qulna, wanawake wakatia hoja tena, wakauliza wama nuqsani aqlina, na nini kupungua kwa akili yetu sisi, wa dinina, na dini yetu, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qala, Mtume akawaambia hivi, alaisa shahadatul mar'ati mithlu nisfi shahadati rajuli, je, kisheria Mwenyezi Mungu hakuweka ushahidi wa mwanamke kwamba unalingana na nusu ya ushahidi wa mwanamume? Someni Qur'ani mtakuta fa in lam yakuna rajulaini, itapokuwa hawakupatikana wanaume wawili wa kutoa ushahidi katika jambo ambalo linatakiwa lihukumiwe, farajulun, basi asimame mwanamume mmoja Lakini kwa upande wa wanawake, wa mraatani, na wanawake wawili. Ina maana mwanamke amepungua akili yake pale, ndiyo maana pahala kwa mwanamume mmoja wasimame wanawake wawili. Kwa nini? Aya ikaendelea, antudhakkira ihdahuma al-ukhra, ili amkumbushe mmoja wao mwingine pindi akisahau. Mwanamke atakapofilika pale, basi mmoja pale amsaidia mwenzake, na hivi na hivi na hivi na hivi, kweli mimi namna kama hivi. Hii yote ni alama kuonesha kwamba yeye kapungua kiakili pale. Ndiyo maana asimame mwanamume mmoja na wanawake wawili kwenye kutoa ushahidi watu wanapodaiana mambo mbalimbali. Aya zimeanzia maki idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu, katika sura al-Baqara inshallah. Basi hoja ya mwanzo ikawa hivyo, alaisa shahadatul mar'ati, kwani sivyo ilivyo ushahidi wa mwanamke mithlu nisfi shahadati rajuli, ni mfano unaolinganishwa na nusu ya shahada ya mwanamume. Qulna, wanawake wenye wakakiri hapo wakajibu bala, kwa nini isiwe hivyo? Tunakubali, Qur'ani imeeleza hivyo. Qala, Mtume akawaambia fadhalika nuqsani diniha, basi huo ndiyo upungufu. Nuqsani aqliha, aqliha, fadhalika min nuqsani aqliha, basi huo ndiyo upungufu wa akili yake mwanamke. Hapo imeonekana waziwazi hapo kwamba hawezi kusimamishwa sasa na mwanamume, isipokuwa nasema wako baadhi ya wanaume walozidhuru akili zao wakazidhulumu wakateremsha hadhi ya kiumbe binadamu mwanamume kamili, basi wao wako chini, bora mwanamke mara laki, mara laki. Ndio mfano wake tukapita kwamba wameishi masahaba na wake zao, basi akitoka mwanamume anakwenda kazini, mkewe anakuwa na maneno mawili makubwa sana kumwambia. Neno la mwanzo anamwambia ittaqillah, unapotoka nje huko bwana, mche Mwenyezi Mungu. Neno la pili, wala taakul haraman, usende ukale haramu huko, utakuja kunizalisha mimi kiumbe ambacho kimechanganyika na damu ambayo umeshaspoil, umechafua mwenendo wa damu ya Kiislamu katika mwili wako, umekula kitu ambacho hakijuzu kuingia, utakuja kunisababisha na mimi niingie makosani vile vile, na tokezai kiumbe kile kitupe taabu kukilea, kumbe mna athari ya haramu ndani yake. Wa idha rajaa, na anaporejea mwanamume kazini, anaporejea mwanamke, jambo la mwanzo kabisa analomuuliza mumewe baada ya kutoleana salamu akaitikiana, basi jambo la mwanzo kabisa anamuuliza kam nazala al-yawma min kitabillahi ta'ala, unakotoka huko zimeteremka aya ngapi leo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu? Akili yake yote iko kule, anataka kujua wahi umesema nini leo. Roho zao zote zimeingia kwenye wahi. Haagizii kwamba usisahau kwa frijireta na mashine ya kufulia na pasi ya umeme, wala si vitu ambavyo vimetwanga kwenye akili yake. Hahimizi kwa lazima aletewe sare mpya iliyotoka hajakuwa kanyaza nyingi ndani ya begi, haagizii. Akirejea mumewe, jambo la mwanzo nalomkumbusha kam nazala al-yawma min kitabillah, leo ni aya ngapi zimeteremka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Asualu thani, na swala la pili, kam hafidhta min hadithi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, umehifadhi hadithi ngapi katika hadithi za mtume leo? Tena pale sahaba yule, kama kuna aya imeshuka, anamtamkia mkewe pale aya ile, akiitamka basi mpaka wahakikishe umeihifadhi ndani ya moyo na kuipractice, kuitumia matumizi yake, ikiwa siku 7, siku 8, siku 10, namna kama hiyo ilikuwa. Basi ingelikuwa wanawake wote kama hivyo, la fudilatin nisau ala rijali, bila shaka wangetukuzwa wanawake dhidi ya wanaume. Wanapatikana wanaume ambao mishahara yao haiendi katika familia zao, anapita akianguka majiani na watu kumkashifu na hivi na hivi. Kwa hivyo pale inakuwa bora mwanamke mara laki. Mishahara yao wanaopata kila siku ile Ambayo Mwenyezi Mungu kampa mtu dhamana ya vizazi, basi haiendi kule majumbani, inamalizikia huko kule vile tu, naanguka na kotwa na kama hivi. Kisha katika hoja yao ya kwamba vipi mwanamke kapungua kwenye dini, Mtume aliwaambia alaisa idha hadat lam tusalli wa lam tasum, je, kwani sivyo ilivyo mwanamke anapokuwa na hedhi haswali wala hafungi? Mtakataa jambo hilo? Sivyo sheria ilipokuja hiyo? Kulna, wanawake wakajibu bala. Kwa nini? Tunatambua hivyo, anapokuwa na hedhi mwanamke siku zile haswali wala hafungi na hakuna kuilipa sala ile. Ina maana mwanamke dini yake si kamili, imepungua, ama siku 7 za hedhi au chini ya hapo au zaidi ya hapo, pamoja na nyingine vile vile akizaa pengine siku 40 au chini ya hapo, namna kama hivyo, kapungua kwa siku zote zile, inakuwa yeye hafungi wala haswali, na yeye sala inakuwa hailipi, kapungua dini yake, si sawa na mwanamume. Walipojibu kwamba kwa nini siwe hivyo, Mtume aliwaambia fadhalika nuqsani diniha, basi huo ndio upungufu wa dini yake mwanamke. Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim, ameisimulia Imam Bukhari na Muslim. Wa an Muadha qala, na kutokana na Muadha amesema, wa an Muadha qalat, kutokana na bibi Muadha amesema, saaltu Aisha, nilimuuliza bibi Aisha mama wa Waislamu radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amwiradhi, nilimuuliza fakultu, nikamwambia hivi, ma balu lhaidhi takdhi as-sawm, nini habari ya mwanamke mwenye hedhi kwamba yeye anailipa funga katika siku zake alizokula mchana mwezi wa Ramadhani, wala takdhi salata, lakini mbona swala hailipi? Imekuwaje mambo haya? Qalat, Bibi Aisha akamjibu muulizaji akamwambia, kana yusibuna dhalika ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yalikuwa na sisi vile vile yakitupata hayo, tena katika siku ambazo mjumbe wa Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi, basi fanu'maru biqada'i sawm, tulikuwa na sisi huamrishwa kuilipa funga, wala nu'maru biqada'i sala, wala hatukuamrishwa kuilipa swala. Rawahu aljamaa, hadithi hiyo wameisimulia maimamu wote saba. Kwa hivyo hapo imekuwa iko hoja ya kwamba swala hailipwi na kwamba limeongezeka jambo la haramu mbali la mwenye janaba, mwenye hedhi na nifasi. Kuna mambo mawili haya hawezi kuyafanya wao, kuswali na kufunga. Jambo la pili lililoongezeka kuwa ni haramu kufanywa na mwanamke mwenye hedhi au mwenye nifasi, alwata'u, kitendo cha ndoa, kuchanganyika na mumewe. Kitendo cha ndoa, mchanganyiko baina ya mwanamke na mwanamume katika kitendo cha ndoa, alwata, kuingilia. Jambo hili limekuwa limezidi zaidi katika mambo yaliyoharamishwa kwa mwenye hedhi na mwenye nifasi, tofauti na mwenye janaba. Mwenye janaba kitendo hicho kwake ruhusa kukifanya yeye, hata kama hajakoga janaba, akitaka kuendelea tena na kitendo hicho anaendelea, lakini sunna zimekuja, udhuri wake atie udhu na vile hivi. Lakini mwenye hedhi na mwenye damu ya uzazi ni haramu kabisa kuchanganyika naye kitendo cha ndoa. Wa huwa haramun biijma'i muslimin, kitendo hichi ni haramu kwa makubaliano ya Waislamu wote. Labda watokezee wafuasi wa shetani wajidai katika madhehebu yao wao, katika siku zile mwanamke watamwendea kwa njia ya kinyume nyume. Huu ni ukorofi tu, baadhi ya watu wamepasisha kwao ni halali jambo hilo wao, na hoja yao wanathubutu kuingiza ndani ya Qur'ani al-Karim. Wanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu amesema nisaukum harthul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum, Wake zenu ni kama konde zenu, kwa hivyo ziendeeni konde zenu. Ile anna shi'tum wamefasiri pahala popote mpendapo. Na tamko la anna linapokuja kwenye Kiarabu na mbele yake ikaja kitendo, haina maana ya pahala, bali ina maana ya kaifia. Mithlu qawlihi ta'ala, mfano tamko la Mwenyezi Mungu aliposema anna yakunu li ghulamun wa kanat imraati aqirun wa qad balaghtu min al-kibari itiya. Nabii Zakaria anauliza anna, alafu mbele kinakuja kitendo anna yakunu, vipi itakuwa? Pale anauliza Zakaria, si kama anajadili kumjadili Mwenyezi Mungu, vipi itakuwaje kupata mtoto mimi na hali ya kwa mke wangu tasa na mie mwenyewe nishafikia umri kama huu. Hajadili vile, ilikuwa yeye ingelikuwa anajadili vile, mbona ameomba basi kabla ya hapo? Ataombaje dua kwa Mwenyezi Mungu amruzuku kitu kile, halafu akiambiwa utampata mtoto mwanamume mwita Yahya, halafu atie hoja, itakuwaje mambo haya? La, ameomba Nabii Zakaria kwa kuhakikisha kama Mwenyezi Mungu anao uwezo wa kumpa mtoto katika umri ule. Hana upumbavu mtume wa Mwenyezi Mungu yote, maasumi na wale mitume wamelindwa na mambo ya kumjadili Mwenyezi Mungu kama vile, bali anna kwa pale anaulizia kaifia, nitampata kwa namna gani, nitarejeshwa mimi umri wangu katika ujana wangu wa miaka 30, nitarudi nyuma kidogo niwe na nguvu zile za utotoni zile, au nitampata kwa njia gani Mwenyezi Mungu? Ile furaha yake inampa kuulizia mambo haya lini lini. Anna pale kaifia, na anna hiyo hiyo imekuja kutumika tena katika sura Ali Imran, kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa, kila anapoingia Zakaria kwenye mihrabu ambayo Bibi Maryam anamlea huwa anamkuta na riziki anakula. Qala, humuuliza, yeye ndo mzazi, yeye ndo mlezi, kapewa dhamana kumlea mtoto wa watu, na waligombana kumtaka kumlea mtoto huyo, wamegombana watu, ikabidi kura zipigwe pale, kalamu zitoswe kwenye maji, yule ambaye kalamu yake itaelea haizami ndio atakapata kumlea. Akapata Zakaria kumlea Maryam. Sio jambo la busara kwa mzazi kumkuta mwanawe mtoto wa kike anakuja na vitu tu, mara bangili mara hivi, hamuulizi chochote. Sio jambo la busara kwamba atarejea saa takaza, alafu anamwambia anna laki hadha. Pale anna inafasiriwa min aina laki hadha, kutoka wapi wewe? Nipe sababu, nipe sababu. Mbona kila siku nikiingia hapo nakula hivi na hivi na hivi na hivi, wapi upata vitu hivi? Anna mbele yake kuna laki, hamna kitendo. Anna laki, basi pale anna itafasiriwa min aina laki hadha. Qalat huwa min indillahi ila qawlihi ta'ala. Na hapa nisaukum harthun lakum faatu harthakum anna shi'tum. Shi'tum ni kitendo, kwa hivyo pale imekuja kwa maana ya kaifia. Nendeni konde zenu, ziendeeni konde zenu, anna shi'tum, kwa namna yoyote mpendayo. Hapa maana yake ni kaifia, style mpendazo, wakati mpendao. Ikiwa itakujia wima, haya wima. Ikiwa itakujia kichalichali kichalichali, kifudifudi kifudifudi, ubavubavu, anna shitu, Mwenyezi Mungu hapa ametoa uwanja, chezee mwenyewe kaka. Lakini wako baadhi ya watu madhehebu anna ile wamefasiri pahala popote mpendapo. Kwa hivyo wakiwa na period wanaoendea nyuma watakuja kuona, fasaufa yalqauna ghayya, wataona kiamani. Kwa hivyo wa huwa haramun, kuwaendea wanawake katika siku zao za hedhi na wanapokuwa kwenye nifasi ni jambo la haramu biijma'i almuslimin, kwa mkusanyiko wa makubaliano ya Waislamu wote, na wamekubaliana binafsi alkitabi wa sunna, kwa dondoo ya maneno yalivyokuja kwa nafsi Hamna kauli za dhahir dhahir kwamba labda yana maana mbalimbali. Nafsi ni maneno ambayo hayana maana nyingine ila ile moja ambayo imekusudiwa. Kauli yenyewe haikuja kwa dhahir dhahir, binafsi alkitabi wa sunna, kutokana na dondoo, yani maneno yaliyonyooka hayana maana mbili tatu ya Qur'ani na mwendo wa Mtume. Fala yahillu wat'i alhaidhi, basi si halali kumwingilia mwenye hedhi, wanufasai, na wenye nifasi, hata tatuhura, mpaka atahirike kwanza. Tayeb. Lihadithi Anas radhiyallahu anhu, imekuwa ni haramu kumwendea mwanamke akiwa na hedhi au damu ya nifasi mpaka atahirike, kwa dalili ya hadithi ya bwana Anas, anna alyahuda, anasimulia bwana Anas bin Malik, hakika ya Mayahudi kanu idha hadatil mar'atu, walikuwa anapokuwa na hedhi mwanamke, minhum, miongoni mwao Mayahudi, lam yuakiluha, basi hawali naye tena mwanamke huyo, humtenga, humdogesha, yani humdhalilisha kwa kosa ambalo si lake, maumbile kapewa na Mwenyezi Mungu. Anaingia kwenye hedhi, basi anamdhalilisha, chakula chake tena aliye jikoni huko tena, hata nafasi ya kula mumewe pale akawa furahi hana tena. Lakini la kusikitisha ni kwamba mila hii ya Kiyahudi imerithiwa na hata baadhi ya Waislamu mpaka leo. Wako Waislamu ambaye mwanamke akiwa na hedhi wanamtenga mpaka kwenye kula, kukaa naye, namna kama wanamtenga sana. Hii ilikuwa ni mila ya Kiyahudi kwa hakika. Mtume kesha ipiga vita zamani, kama mtavyoona sasa hivi. Lam yuakiluha, hawali naye, walam yujamiuha, na wala hawachanganyiki naye katika mkusanyiko wowote. Sikulala naye, anamfukuza kabisa kitandani, anamtenga kabisa kwenye kula, kuzungumza naye kabisa kwa peke yake. Walaqad sa'ala ashabu nabii sallallahu alayhi wasallam, jambo hili ilivyokuwa masahaba wa Mtume wamelikuta kwa Mayahudi pale Madina, waliliulizia kwa Mtume, nini hali hii? Manake ilikuwa ishaambukizwa tena, wanaonekana Mayahudi wastaarabu, wao wametangulia mwanzo kupata vitabu vya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo labda isije kwamba hivi ndivyo sheria ilivyo. Sasa masahaba wakauliza kwa Mtume, vipi mambo haya, na sisi tuwatenge vile vile wanawake katika siku zao hizi? Fa anzala Allahu azza wa jalla, basi akateremsha Mwenyezi Mungu mtukufu maneno kwenye Qur'ani, wayasalunaka anil mahid, na wanakuuliza Muhammadi kuhusu wanawake wenye hedhi au siku za hedhi kwa wanawake. Qul, waambie huwa adha, waambie kwamba hicho kitu cha hedhi ni udhia, uchafu, ni kitu ambacho kinadhuru, ni damu fasidi, damu mbaya ile. Anatakaswa mwanamke kwa siku zile, anatolewa uchafu namna kwa namna, na kama wataalamu wataikalia kitako damu ile kwa darubini zao, watagundua uchafu uliomo mle. Anasafishwa mwanamke kutokana na mchanganyiko wa mabalaa chungu nzima. Kwa hivyo huwa adha, Mwenyezi Mungu anasema huo ni udhia, uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahid, basi jitengeni na wanawake katika siku za hedhi. Hii jitengeni hii, yani msitende nao kitendo cha ndoa. Sio kwamba mjitenge katika mpaka kulala nao au kula nao au hata kufanya baadhi ya mambo ya starehe baina ya mtu na mkewe, ukiondosha kitendo chenyewe cha ndoa. Ama hayo yote jaiz, kama tutavyoona katika kipande hichi hichi ambacho sasa hivi tunaendelea nacho. Fa'tazilu nisaa, Mtume akaifahamisha kwa vitendo. Fa'tazilu nisaa, akaionyesha namna gani inakuwa kujitenga kwenyewe kwa wanawake. Fa'tazilu nisaa fil mahidhi, basi jitengeni na wanawake katika siku ambazo wanakuwa katika hedhi. Wala taqrabuhunna, na wala msiwakurubie kabisa kutaka kutenda kitendo chenyewe, hata yatuhurna, mpaka watakapotahirika, yani wakoge hadath kubwa, na mpaka itamalizika damu yenyewe. Kutahirika maana yake ni kumalizika damu yenyewe, Na kukoga. Fa idha tataharna, watapokwisha kutahirika, faatuhunna, basi muwaendee wanawake, min haithu, katika pale pahala. Sasa haithu hapa ni pale penyewe, min haithu, katika pale pahala, amarakumullahu, ambapo Mwenyezi Mungu amekuamrisheni katika kukupeni ruksa hii ya kuoana hii. Hapo pahala pale penyewe pana natija kwamba utapata riziki ya watoto hapo, na watakuja na wajukuu hapo, na pengine pale virembwe na hivi na hivi. Min haithu amarakumullah, inna Allaha yuhibbu tawwabina, kwa sababu kitendo cha kumwendea nyuma itakuwa kichafu, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia, wa yuhibbul mutatahhirina, na anawapenda wenye kujitahirisha na kila bai, kila uchafu. Ilipoteremka aya hii ambayo imo katika sura Al-Baqara kwenye aya nambari 222, ilipoteremka aya hii, faqala Rasulullah, Mtume akasema sasa kuifasiri aya hii, fa'tazilu nisaa, kwanza kwa maneno, halafu atakuja kuifasiri kwa vitendo. Akasema isna'u kulla shay'in, nyinyi masahaba Waislamu fanyeni kila kitu na mwanamke mwenye hedhi, illa nikah, isipokuwa tendo lenyewe tu la ndoa, hilo katu haliruhusiwi. Lakini mambo mengine, romance activities zile hivi na hivi, yale mambo unaweza kufanya kabisa kabisa. Isna'u kulla shay'in, kuleni naye, laleni naye, na mchanganyike naye katika furaha zenu mbalimbali, isipokuwa kitendo cha ndoa. Wa fi lafdhin, na katika tamko jingine, katika riwaya nyingine, illa aljimaa, isipokuwa kitendo cha ngono kuingilia. Hadithi hii rawahu aljamaa, wameisimulia jamaa yote ya maimamu saba, illa al-Bukhari, isipokuwa Imam Bukhari hakuwemo kwenye orodha ya imamu saba waliopokea hadithi hii. Qala an-Nawawi, akasema Imam an-Nawawi, walau i'taqada muslimun, laiti kama ameitakidi muislamu hilli jimai al-haid, uhalali wa kumwingilia mwanamke mwenye hedhi, ikiwa mbele au nyuma, fi farjiha, katika tupu yake, akiitakidi kwamba si lolote si chochote isipokuwa unaweza haki yako mwenyewe, mkeo mwenyewe, wakati wowote ule, akiitakidi uhalali wa kumwingilia mkewe fi farjiha, katika tupu yake, sara kafiran murtaddan, Muislamu huyu atakuwa ni kafir aliyertadi katika dini yake. Na akiwa kafir aliyertadi, inakuwa hillu damuhu, ni halali mpaka damu yake kumwagwa vile vile, ikiwa atatakiwa tubie kakataa jambo hilo. Walau fa'alahu ghaira mu'taqidin hilli, laiti kama amelifanya hilo bila ya kuitakidi uhalali wake, nasian, labda kasahau tu, au jahilan, au kafanya kwa ujinga. Ujinga wenyewe imma jahil alhurma, ni ujinga kwamba haelewi kwamba jambo lile ni haramu, au wujudi alhaidh, au amejingikiwa hakujua kwamba yule mwanamke ana hedhi, imetokezea ghafla, amekuiona tu, na kumbe wametenda wakati mwanamke kishapata hedhi yake. Hapa sasa, ikiwa siku itakidi kwamba ni halali, bali amefanya ama kwa kusahau au amejingikiwa na sheria yenyewe au amejingikiwa na kujua kwamba yule alikuwa na hedhi, hukumu yake fala ithma alaihi, hapana dhambi juu yake, wala kafarata, wala hakuna kafara yoyote ya kutoa. Wa idha fa'alahu amidan, na pindi kama kafanya hivyo kamwingilia mkewe maksudi, aliman bilhaidhi, huku akijua kwamba yeye yumo kwenye period, watahrimi, na anajua kwamba jambo lenyewe ni haramu, aya ishakuja fa'tadilu nisaa fil mahidhi, bali kafanya mukhtaran, kwa kuchagua mwenyewe ndo kapenda. Huyu faqad irtakaba ma'siyatan kabiratan, ameyaparamia maasi makubwa sana katika akbar kabair.
Kwamba kitu kimeshakuja kwenye Qur'ani binafsi aya, halafu akaenda kukifanya, irtakaba maasiyatan kabiratan, ameparamia maasi makubwa, yajibu alaihi tauba, ni wajibu juu yake atubie taubatan nasuha, toba iliyotakasika, ajute makosa hayo, aache mara moja tabia hiyo, aazimie kutokufanya tena jambo hilo. Yajibu alaihi at-taubata minha, ni wajibu juu yake at-taubatu minha. Wa fi wujubi al-kafarati qawlani, na katika wajibu wa mtu huyu aliyefanya makusudi kuhusu kwamba atoe kafara, ziko kauli mbili kwa hakika. Zimekuja hadithi dhaifu ya kwamba mtu aliyomwingilia mkewe katika hali ya kwamba alikuwa na hedhi, basi atoe sadaka kwa dinari moja au nisfi dinari kama ilivyokuja kwenye kitabu Bulughul Maram. Zipo hadithi kama hizo, lakini masnadi yake ni dhaifu. Kauli ziko mbili, wako waliozifuata hadithi zile kwamba ndio atoe kafara pamoja na kutubia kwake atakotubia atoe kafara, na wako waliosema kwamba la, hadithi zile bwana hazikuthibiti, masnadi zake si kawi. Kwa hivyo hawezi yeye kutoa kafara kwamba ndo anafuta dhambi ile. Kufuta kwa dhambi ile ni kutubia taubatan nasuha, sio watu waje wachezee chezee kwamba iko kafara, iko kafara, tafanya kafara. Na pengine mtu multimillionaire hajali kitu kutoa laki wala laki mbili, itakuwa kila siku yeye anatenda tendo lile na halafu iko kafara, iko kafara. Wanasema maulama kwamba hakuna kafara itofuta dhambi ile kama kafara makusudi, hawezi kuifuta ile. Ataweza kuifuta ikiwa amefanya tauba nasuha, amesita mara moja, pengine alikuwa hajafahamu, hajapata kukaa pahala kama hapa akasikia haya, alikuwa na mchezo tu, jambo rahisi kabisa, min shurbil ma, kuliko hata maji ya kunywa, kaona kitu ambacho kawaida tu basi, akitaka atafanya hivi mkewe mwenyewe. Basi kuhusu jambo la kafara kuna kauli mbili, wako waliozifuata hadithi dhaifu zile na wako wanaosema kwamba hapa hadithi hazikuthibiti sawa sawa kimasnadi yake, na kama zitaachiliwa mtu atoe kafara. Kuna watu watakuwa kila siku wanachezea mchezo huo na pesa wanazo, basi atoe kafara tu mtu. Asahuhuma, katika kauli mbili za kafara iliyokuwa sahihi zaidi katika mbili hizo, annahu la kafarata alayhi, ni kwamba hakuna kafara juu yake. Thumma qala, kisha akasema, yani al-Imam an-Nawawi huyo ambaye tumemwanza pale, qala an-Nawawi walau intaqada muslimun fi jima'i, pale tumeanzia maneno. Thumma qala ay an-Nawawi, kisha akasema Imam an-Nawawi aliyekusanya hadithi katika Riyadhus Salihin, akasema an-naw'u thani, namna ya pili ambayo imethibiti kisheria, an yubashiraha, ni kuweza kuvaana naye mtu mkewe, fima fawqa surati, akamkumbatia katika eneo lililo juu ya kitovu, wa tahta rukbati, na katika maeneo chini ya magoti. Wa hadha halalun, ama hii ni halali moja kwa moja kutumia katika starehe zake kuanzia pale kitovuni kuendea juu, na vile vile kwenye magoti pale kuteremkia chini, halali bil ijma'i, kwa makubaliano ya wote. Wanau thalith, na namna ya tatu, an yubashiraha fi ma baina surati wa rukba, vile vile ipo kuvaana naye kumkumbatia mwanamkewe katika maeneo baina ya kitovu na magoti, vile vile pale katikati, vile vile ipo vile vile hukumu yake hiyo, isipokuwa ataweka nguo tu pale pahala penyewe ili asije akachezewa na shetani au asije akachafukiwa damu ile. Lakini hata katika eneo la baina surati wa rukbati ipo vile vile sheria ya kutumia mtu katika raha zake. Ghaira alqubuli waduburi, isipokuwa katika utupu wa mbele na nyuma, hapo full stop. Lakini maeneo yote, mapaja hivi hivi hivi, kadhalika kadhalika, sheria imekubali. Lakini wa aktharu ulamai ala hurmatihi, ama hapa baina ya kitovu na magoti, maulama wengi zaidi wamekwenda kwenye kuharamisha hapa.
Pengine wameharamisha kwa rai zao tu, akaona hapa tukimwachia mtu hapa tena itakuwa hatari, anaweza akaja kazidiwa na shetani akaja akawa tena yale kwa yale. Basi kwa hivyo wengi maulama wameharamisha baina ya kitovu na magoti katika siku za hedhi. Thumma ikhtara an-Nawawi, kisha akachagua kauli Nawawi alhilli ma'a al-karaha, anasema kwangu mimi sisemi kabisa kama ni haramu, kwa sababu kuharamisha kitu katika dini chataka mtu awe mustambitu kweli kweli kutoa dalili, sio basi na haramisha jambo la anasema hapana, mimi nasema kwamba ni halali, lakini ma'a al-karaha, pamoja na kuchukiza kwake jambo hilo. Halipendezi bwana wewe, ikawa ni halali lakini ma'a al-karaha, pamoja na uchukivu wake. Kwa nini? Li'annahu aqwa min haythu dalil, kwa sababu kutumia eneo hilo la kitovuni na magotini kwamba ni halali pamoja na uchukivu wake imekuwa ni katika upande wenye nguvu katika dalili kwa mtume mwenyewe, kama tutavyoona sasa hivi hapa. Imethibitishwa ndani ya nyumba ya mtume jambo hilo, mkewe mtume, mama wa Waislamu ndo aliosimulia hivyo, kama tutavyoona hapa sasa hivi. Intaha mulakhasan, maneno hayo yamalizikia hapo kwa uchambuzi huo. Wadalilu alladhi ashara ilayhi, na dalili ambayo ameashiria Imam Nawawi kusema kwamba ina nguvu dalili yake kwamba ni halali lakini inachukiza kutumia maeneo baina ya kitovu na magoti. Dalili aliyoichukulia maruwiya an azwaji nabii, ni maneno yaliyosimuliwa kutoka kwenye wakeze mtume, mamama Waislamu hao wamesimulia, na hususan Bibi Aisha mwenyewe kasimulia jambo hilo. Katika baadhi ya riwaya katajwa mwenyewe Aisha, anna nabiyya, kwamba mtume kana idha arada min alhaidhi shay'a, alikuwa anapotaka kwa mwanamke mwenye hedhi, yani mkewe, jambo lolote la kujistarehesha, alqa ala farjiha shay'an, humwekea juu ya utupu wake kitu, nguo. Baada ya hapo tena akatumia mwenyewe mpaka karidhika. Rawahu Abu Daud, hiyo ni riwaya ambayo sahihi amesimulia Abu Daud. Qala al-Hafidh, akasema al-Hafidh isnaduhu qawiyyun, hadithi hii masnadi yake ina nguvu sana. Wa an Masruqi ibn al-Ajdai, na kutokana na Masruqi ibn al-Ajdai qala, amesema sa'alat Aisha, sa'altu Aisha, sio sa'alat. Masruqi amesema sa'altu Aisha, sikumuonea haya mimi bibi Aisha, maana jambo la dini hili, asija kafanya jambo Masruqi kajionea akaja kazama bure, na halafu akaona kwa nini naikhini nafsi yangu sana, bora kujinusuru na balaa jingine la zinaa na kitu nacho ndani. Akaona nitamuuliza mama wa Waislamu, bwana nitafanyaje? Akaenda akamuuliza bibi Aisha hivi, kamuuliza mali rajuli min imraatihi, jambo gani halali kwa mwanamume kwa mkewe, idha kanat haidan, pindi mwanamke anapokuwa na hedhi, nini hasa nitajia naweza mtu kwa mpaka wake kaitwa hapa. Qalat, bibi Aisha kumuonea haya kwa sababu ni dini hiyo, alimjibu akamwambia kulla shay'in illa alfarj, kila kitu halali kwake isipokuwa tupu yenyewe. Kwa hivyo ina maana kwamba mambo yenyewe yametokana ndani ya nyumba ya Mtume. Kwa hivyo ile eneo baina surati wa rukbati vile vile Imam Nawawi anasema ni halali, lakini maa alkaraha. Lakini kama hata ingelikuwa ni karaha, lam yafalu nabii, ma faalahu nabii, asingefanya mtume hivyo. Ingelikuwa ni karaha, basi mtume hajiingizi kwenye mambo ya karaha abadan. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari, amesimulia Bukhari fi tarikhihi, katika tarikhi zake, vitabu vyake mbalimbali.